Leo tunaangalia miji 10 ghali kuishi duniani kwa kuzingatia gharama ya mahitaji ya msingi ya mwanadamu kama vile chakula, mavazi na makazi. Kwa mujibu wa mtandao wa Telegraph wa nchini Uingereza na utafiti uliofanywa na benki ya uwekezaji ya UBS ya nchini Uswizi mwaka 2015, jiji la New York nchini Marekani linashika nafasi ya kwanza kwa kuwa sehemu ghali zaidi kuishi. Hii ikiwa ni kwa sababu mbalimbali za kiuchumi katika mahitaji ya maisha ya kila siku. Inatajwa kuwa gharama za bidhaa mbalimbali kama chakula na huduma ni ghali kuliko sehemu yoyote duniani kwa sasa. Lakini hasa gharama zaidi zipo katika kodi ya nyumba ambayo inatajwa huenda ndiyo sababu kubwa ya jiji la New York kuipiku miji mingine katika gharama za maisha. Mji unaofuata kwa kuwa ghali zaidi duniani ni jiji la Zurich lililopo nchini Switzerland. Zurich inatajwa kuwa ni kitovu cha masuala ya fedha duniani, kwani benki nyingi za Uswizi na kutoka sehemu nyingi duniani zimeweka kambi hapo. Zurich pia ni kituo cha uwekezaji kutokana na kuwepo kwa makampuni mengi makubwa kutoka mataifa mbalimbali duniani nchini humo. Kwa kuongezea, Zurich ni kitovu kikubwa cha biashara ya dhahabu duniani. Lakini maisha kuwa juu katika jiji la Zurich inatajwa kuwa ndio sababu kubwa ya ukuaji wa uchumi wa Zurich, kadhalika na nchi ya Switzerland kwa ujumla. Nafasi ya tatu inashikwa na mji mwingine kutoka nchi ya Switzerland. Mji huu ni Geneva. Geneva ni mji wa tatu ghali kuishi duniani nyuma ya Zurich. Maisha kuwa juu ndani ya mji huu inasemwa kuwa ni kuwepo kwa mzunguko mkubwa wa pesa unaosababishwa na shughuli za kibenki katika mji huo. Lakini licha ya kuwa ghali, utafiti unafanywa na benki hii ya Uswizi mnamo mwaka 2011 unaonyesha mji wa Geneva ni watatu kwa ubora wa kuishi binadamu kulingana na miji mingine yote duniani. Jiji la Oslo nchini Norway linashika nafasi ya 4 kwa mujibu wa tafiti ya The Economist Intelligence Unit EIU. Gharama za maisha katika jiji hili ziko juu kutokana na bei kubwa ya bidhaa muhimu katika jiji hilo. Oslo ni kituo cha manunuzi nchini Norway. Watu hutoka katika maeneo mbalimbali kwenda Oslo kufanya manunuzi ya bidhaa na huduma mbalimbali. Nafasi ya tano inakamatwa na jiji la London huko Uingereza. Jiji la London ni sehemu ghali kuishi na kufanya kazi, lakini hii si kwamba wafanyakazi ndani ya nchi hii ni miongoni mwa wanaolipwa vizuri duniani. Matokeo ya utafiti wa UBS benki ya Uswizi unaonyesha kuwa jiji la London limekuwa sehemu ghali kuishi kutokana na bei ya bidhaa kuwa juu ukilinganisha na kipato cha wananchi, na hivyo kusababisha nguvu ya manunuzi kuwa chini. London ni sehemu yenye shughuli nyingi za kiuchumi kama viwanda, lakini pia ni maarufu kwa utalii duniani. Hong Kong ni mji kutoka Jamhuri ya Watu wa China, ndiyo inashika nafasi ya sita kwa kuwa sehemu ghali zaidi duniani kuishi tangu mnamo mwaka 2003 kutokana na gharama za kuendesha maisha ndani ya mji huu kuwa ghali. Inasemekana kuwa mahitaji kama chakula, mfano mkate, huuzwa kwa bei kubwa ya dola za Kimarekani ukilinganisha na miji mingine. Umaarufu wa jiji la Hong Kong unaongezeka kwa kutajwa kuwa ni sehemu nzuri ambayo wafanyabiashara hukutana kutoka sehemu mbalimbali duniani kufanya biashara zao. Moja ya sababu inayodhaniwa kuwa huenda ikawa sababu ya jiji hili kuwa mahali ambapo wenye kipato hafifu ikawa tabu kupafanya makazi yao. Chicago ni jiji lingine kutoka nchini Marekani ambalo linashika nafasi ya saba. Moja ya mambo yanayofanya jiji hili kuonekana ghali kwa kuishi duniani ni pamoja na gharama kubwa za mahitaji mbalimbali ndani ya jiji hili. Bidhaa na huduma hapa ni ghali kama maeneo mengine kama Geneva na New York. Lakini pia gharama kubwa ipo katika mavazi kwa jinsia zote, wanaume na wanawake. Chicago ni jiji lenye uchumi wa ulingano kwa makundi yote. Chicago ni kituo cha nne muhimu cha biashara duniani. Mji wa biashara kutoka huko nchini Denmark, Copenhagen, ndio unashika nafasi ya 8 kati ya miji iliyo ghali zaidi duniani. Copenhagen ni sehemu ya viwanda ikikutanisha makampuni mbalimbali ya ndani na nje ya Denmark, huku sekta ya utalii ikitoa mchango mkubwa katika uchumi wa jiji hili, kwani watalii huingia na kutoka katika kipindi chote cha mwaka. Usafirishaji kwa njia ya meli nayo ni sekta muhimu katika mji huu, na kampuni kubwa ya meli zote duniani makao makuu yake yapo Copenhagen. Uwepo wa shughuli hizi ndiyo unatajwa na wachumi kuongeza gharama za maisha katika mji huu, hasa chakula. Ni vigumu kumudu katika migahawa iliyopo hapo, japo wanasema ni jiji zuri kutembelea.
Mji wa Sydney nchini Australia unashika nafasi ya 9 kwa kuwa mji ambao maisha yake yako juu kuliko miji mingine duniani. Uzuri wa mji huu unachagizwa na kuzungukwa kwa maji ya bahari ambayo huwezesha shughuli mbalimbali. Japo unatajwa kuwa ghali, lakini ni sehemu tulivu na yenye mazingira bora kwa maisha ya binadamu. Wachumi wanasema mji wa Sydney ni mzuri kibiashara kwa sababu tu umezungukwa na bandari kubwa ambazo hufanya huduma zake kwa kiwango cha juu. Mji unaofunga idadi ya miji 10 iliyo ghali zaidi duniani kuishi ni jiji la Tokyo nchini Japan. Kwa mujibu wa wachumi na utafiti wa UBS Bank unasema jiji la Tokyo ni maarufu kwa biashara duniani kama miji mingine mikubwa duniani. Makampuni na taasisi nyingi za kifedha na bima zimewekeza katika jiji hili. Tokyo inatajwa kuwa na nguvu kubwa katika uchumi wa dunia sambamba na miji ya New York na London, na ndio maana maisha hapa si rahisi. Kushuka kwa thamani ya pesa yen na euro inayotumika Japan dhidi ya dola ya Marekani pia kunaongeza maisha kuwa magumu katika mji wa Tokyo.